Bwana aliwaongoza watu wake salama, bahari iliwafunikiza adui zao. Aleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa na familia Secretariat, imetupendeza tutoke kidogo tupumzike. Tunaposoma Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 30 na kuendelea, baada ya kufanya kazi kwa muda, Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tutoke twende pembeni tupate kupumzika kidogo. Na sisi tunapenda kuitumia siku ya leo kama sehemu ya kutoka na kukaa pembeni kidogo na kupumzika. Ingawa tunajua katika Injili ile walipokwenda tu watake kupumzika, mara ghafla kundi kubwa lilikaenda kule alipokuwa Yesu na wanafunzi wake, na yale mapumziko yakakatishwa mara moja. Yesu akaanza kuwahudumia watu kwa sababu hao kwake walikuwa ni muhimu kuliko hata yale mapumziko. Lakini basi sisi tunatumaini kwamba hakutakuwa na kitu cha kutukatiza. Tutakuwa na mapumziko haya ambayo tunayafanya wakati wa oktava ya Pasaka. Kumbe ningependa vile vile tuichukulie tukio hili na misa hii kama sehemu yetu ya kuadhimisha Pasaka pamoja kama wanajumuiya ya Secretariat. Basi tunapoanza adhimisho hili tukiwakumbuka wote na tukijikumbuka sisi wenyewe, tuanze kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, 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 Bwana utuhurumie. Kristo,
Patia fumbo la Pasaka liwe agano la kutupatanisha nawe. Utujalie kutimiza kwa matendo yetu mambo tunayoyakiri kwa imani. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro na Yohane walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Neno la Bwana. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. E Bwana, utuokoe twakusihi. E Bwana, utufanikishe twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana, naye ndiye aliyetupa nuru. Shangilio. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku zile Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate, akawapa na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndivyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Neno la Bwana.
Wapendwa wanafamilia wenzangu wa Secretariat, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi wetu kwamba tunakutana siku ya leo tukiwa katika kipindi cha oktava ya Pasaka. Ninajua na kila mmoja anajua utajiri tunaokuwa nao sisi tulioko katika sekretarieti yetu, pamoja na kwamba sekretarieti yetu ni ya Kanisa Katoliki, lakini tunajua sote kwamba katika timu yetu ya wafanyakazi wapo Wakatoliki na wasio Wakatoliki, wapo Wakristo na wasio Wakristo. Na yote hii mimi kwangu naichukulia kama utajiri tunaokuwa nao. Lakini vile vile tukikumbuka kwamba kama sekretariat ya Kanisa Katoliki, utambulisho wetu wa kwanza ni wa Kanisa Katoliki, si ndio jamani? Maana hatuwezi kuwa kitu kingine chochote. Na hivi nadhani hata wale ambao sio Wakatoliki wanaelewa ni kwa nini tunaanza shughuli zetu kwa tendo kama hili la misa takatifu, ambalo sisi tunaamini kwamba hakuna sala iliyo kubwa katika Kanisa Katoliki zaidi ya misa takatifu. Kumbe tunapenda tulianze tukio letu hili la kukaa kwetu pembeni kidogo na yale mahangaiko ya kila siku ya kazi kwa sala hii iliyo kuu. Lakini tunafanya hivi katika kipindi cha Pasaka. Tena sio Pasaka iliyopiga hatua sana, ndani ya oktava ya Pasaka. Na ndugu zangu, sijui kama tunaonja utajiri wa fumbo hili la Pasaka. Maana labda wakati mwingine mambo tukishayafanya sana tunatokea kuyaona kwamba ni ya kawaida. Waingereza wanamsemo, wanasema mazoea hujenga nini? Ha? Familiarity breeds what? Contempt. Mazoea hujenga dharau. Mazoea hujenga nini? Yaani unaona, nilifanya Pasaka toka mimi niko mdogo na nafanya Pasaka mpaka leo umekuwa mtu mzima, eh?
Umekuwa babu kama mimi. Unaona ni ya kawaida tu bwana, ni wakati wa kutafuta kitenge kipya cha kuvaa na mimi nitoke nimevaa kitenge kipya, wa kuvaa suti mpya. Hapana, Pasaka ni zaidi ya, na kanisa linataka kutukumbusha kwa sababu ndipo lilipo fumbo kuu la wokovu wetu, kulitafakari hilo. Na hili tunalionja katika masomo mawili ambayo tumeyasikia leo, kutoka Matendo ya Mitume na hili kutoka Injili ya Yohane. Masomo haya mawili yako katika muktadha mbili tofauti. Somo la kwanza ni baada ya mitume kuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Na somo la Injili ilikuwa ni katika kipindi ambacho bado kanisa halijapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Na sisi tunajua kwamba Pasaka inaadhimishwa ndani ya siku ngapi? 50. Utimilifu wa Pasaka ni pale ambapo kanisa linampokea Roho Mtakatifu. Na somo la kwanza tunalikuta katika mazingira hayo. Petro anakamatwa. Na ndugu zangu, ningependa na kutamani hili swali wanaloulizwa kina Petro uwe ni ujumbe wetu sisi leo kama wafanyakazi wa sekretariat. Kumbukeni sasa, sijui sisi tunaofanya misa kila siku tunakumbuka, lakini hata wale wafanyakazi ambao wanahudhuria sala za wafanyakazi kila siku watakumbuka, kwa sababu kila siku asubuhi tunasoma Injili, si ndio jamani? Watakumbuka. Kumbukeni kwamba Petro na Yohane ile siku ya Alhamisi tumesoma, nadhani Jumatano tumesoma, Petro na Yohane majira ya saa 9 wanakwenda hekaluni, wanamkuta kiwete amekaa pale, amebeba bakuli lake anaomba watumbukize chochote. Na Petro anamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu ya kukupatia, ila kile tulicho nacho ndicho tunachofanya nini? Tunachokupatia. Na walicho nacho ni nini? Walicho nacho ni imani katika Kristo mfufuka. Wamekwisha pokea zawadi ya Roho Mtakatifu na wanamwambia nyanyuka, beba makorokoro yako, ondoka. Na yule kiwete akafanya nini? Akanyanyuka, akawa mzima, akatembea. Na jana kwa wale waliokuwepo, waliosikiliza somo la jana, tukasikia kwamba watu wengi wakamfuata kwa wingi, wakamfuata Petro. Watu wengi wakaja kwa wingi kuja kumuona huyu Petro na Yohana ni nani na kuwasikiliza. Lakini kwa sababu wale watawala wao walikwisha kujenga chuki na walimuua Yesu kwa chuki zao, wanafadhaishwa na jambo hili na wanawakamata. Petro leo tumesikia sasa Petro na Yohana wamefanywa nini? Wamekamatwa. Lakini walipokamatwa wanaulizwa swali, na ndugu zangu, ningependa hili liwe swali litakalotuongoza sisi kama watendaji katika sekretariat. Wanaulizwa, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndugu zangu, mimi ningetamani kila mmoja awe anajiuliza kila siku ya maisha yake, akivuka tu geti ameingia mle ndani, ajiulize, hivi haya ninayokwenda kuyafanya leo ni kwa nguvu ya nani na kwa jina la nani na kwenda kuyafanya haya? Nyie mnadhani ni kwa nguvu ya nani na jina la nani waliyatenda haya? Na wao wanapowajibu, unaona, ndio nasema hii hapa ni wakati Petro amekwisha kumpokea Roho Mtakatifu. Tutaona wakati tunatafakari hii sehemu ya Injili. Tuangalie kwanza somo la kwanza. Washampokea Roho Mtakatifu. Petro kwa ujasiri, yule Petro ambaye alikimbia, yule Petro ambaye alimkana Yesu mara tatu, anasema simjui mtu huyu. Hivi ninyi mnaelewa uzito wa kusema simjui mtu huyu? Yaani Petro alikuwa anamaanisha kwamba hata jina lake sifanye nini? Ndicho alichokifanya Petro kwa Yesu.
Anasema simjui mtu huyu, kwamba hata jina lake sijui, hata mkiniuliza anatoka wapi mimi simjui. Ndivyo Petro alivyomkana Bwana na mwalimu wake, simjui mtu huyu. Lakini baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, wale ambao Petro aliwaogopa, anasimama na anawaambia, sisi tumetenda haya kwa jina la Yesu Kristo, yule ambao ninyi kwa ubaya wenu, kwa chuki zenu, mlimuua mtu asiyekuwa na hatia, mtu dhaifu, lakini amefufuka lile jiwe, na sasa amekuwa ni jiwe la pembeni. Ninyi lilikataliwa na waashi, lakini sasa limekuwa jiwe kuu la nini? La pembeni. Ni kwa nguvu hiyo na ni kwa jina hilo sisi tumetenda hayo yote tuliyofanya nini? Tuliyoyatenda. Ndugu zangu wa sekretariat, naomba hili swali tuwe tunajiuliza kila siku. Tusimame mbele ya dhamiri zetu. Tusimame mbele ya nini? Ya dhamiri zetu. Maana huko ndiko Mungu anakosema na sisi. Huko ndiko Mungu anakosema na sisi kwenye dhamiri zetu. Kwa sababu ninaamini kabisa kwamba watu wanaweza kukufanya lolote lile liwalo, lakini hawagusi nini? Dhamiri yako. Maana huko ni chumbani ambako unakaa ni wewe na Mungu wako. Anayekujua huko kwenye dhamiri ni Mungu peke yake. Hakuna anayefahamu dhamiri ya mwingine. Na hivi kila mara tunapokuja kutoa huduma na utumishi wetu, tuingie huko ndani na tujiulize, ninapoingia na ninapotoka nijiulize, leo natoka kazini sasa, hivi yote niliyoyatenda leo nimeyatenda kwa nguvu ya nani na kwa jina la nani? Kama ni kwa nguvu ya Kristo na kwa jina la Kristo, nenda nyumbani, kula ugali wako usiku, lala kwa amani. Na hivi tunapofanya adhimisho la Pasaka, haya ndiyo tunayojifunza kwamba sisi tuwe wa Kristo. Na mimi tamaa yangu ingekuwa ni kwamba hasa kwa wale wafanyakazi wa Katoliki, ingekuwa ni kwamba wale wafanyakazi ambao sio Wakatoliki wanapowaona ninyi Wakatoliki waseme hawa kweli ni Wakristo. Mtu yeyote atakayetoka huko nje, amekuja amevuka geti lile, ameingia mle ndani, atakayoyaona na kuyakuta mle ndani yawe ni ujumbe kwake kwamba hapa ni mahali ambapo wanaofanya kazi humu wanafanya kazi katika taasisi ya Kanisa Katoliki ambalo linamwamini Kristo, ambalo linapaswa kutenda kwa jina na nguvu ya Kristo. Vinginevyo tusipofika hapo hatuna sababu ya kuwepo pale. Ni afadhali tufunge mizigo yetu tuondoke na kile kituo kifungwe, maana tutakuwa bado hatujatimiza kile ambacho tunapaswa kukitimiza. Na hivi Ukristo si jina. Ukristo ni matendo yetu. Ukristo ni maneno yetu. Kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmeyafanya yote mliyoyafanya kwa kipindi hiki cha mwaka uliopita? Ndugu zangu, somo la Injili tuliyoisikia ilikuwa ni kipindi ambacho mitume walikuwa bado hawajapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Na tunaona jinsi ambavyo wanahangaika. Pamoja na kwamba Yesu amekuwa akiwatokea, wakimuona mitume wanafurahi, lakini ndani yao hawajapokea nguvu. Tunaposali kanuni ya imani tunasema nasadiki kwa Roho Mtakatifu, nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima. Roho Mtakatifu ni Bwana na mleta nini? Uzima. Dominum et vivificantem. Hatusemi kwamba ni Bwana na mleta uhai. Na mitume baada ya ufufuko wa Yesu Bado walikuwa hawajapata uzima, hawajapata ile nguvu ya uzima ndani yao. Na ndio maana walikuwa ni watu ambao wakimuona Yesu anafurahi, akiondoka wanarudi kule kule. Na leo ilikuwa ni mbaya zaidi. Hii tuliyosikia leo kwenye Injili ilikuwa mbaya zaidi. Muda mfupi tu Yesu aliwatokea kina Simoni, kina Petro, kina Tomaso, kina Nathanieli, akawatokea. Alipoondoka Petro anawaambia, jamani, mimi narudi kuvua. Hana matumaini, hana nguvu, anawaambia narudi kwenye kazi yangu ya zamani ambayo nilikuwa nikiifanya kabla sijakutana na Yesu. Anarudi kuvua kwenye kazi yake, na wale wengine wanasema na sisi tutakwenda na wewe. Na kwa sababu hiyo wamekwenda, wamefanya shughuli hiyo, hawakupata kitu. Wamehangaika usiku mzima, hawakupata nini? Chochote, hakuna samaki. Yesu anawatokea tena, anawauliza, jamani, kulikoni? Akamwambia, wanangu, mna kitoweo? Ninyi si mmeondoka usiku, si mmeenda kuvua bwana? Mmerudi kwenye kazi yenu ya zamani, mna kitoweo? Wakasema hatuna. Akamwambia basi litupeni jarife. Wakatupa jarife, wakapata samaki wengi sana. Na mmoja akagundua kwamba huyo ni Yesu, akawaambia wenzake ni Bwana. Petro anatufundisha mambo mengi, tujiangalie sisi wenyewe. Ni mara ngapi matendo yetu na maneno yetu badala kuwa yamevaa yanakuwa yamevua, na wakati anatakiwa kuvua yanakuwa yamevaa. Bwana akiwa mchungaji wako unapungukiwa na nini? Ha? Unapungukiwa na nini? Hupungukiwi na chochote. Maadui watakushambulia, magonjwa yatakushambulia, jua litakuwakia, mvua itakupiga, lakini ukirudi ndani huko kwenye dhamiri yako unagundua kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, kwa hiyo hutapungukiwa chochote. Katika malisho ya majani mabichi atafanya nini? Atakulaza kwa muda wake, atakuongoza, atakupa ujasiri, atakupa nguvu. Msiogope. Anayetenda mema asiogope. Kwa nini uogope? Uoga sio sifa ya mwana wa Mungu. Lolote liwalo, aliye na Mungu hapaswi kufanya nini? Kuogopa chochote. Huo ndio ujumbe wa Pasaka. Na hivi ndugu zangu, tunapokuja kujitenga kidogo, kupata mapumziko kidogo, kupunguza heka heka za kazi za kila siku, tumuombe Mwenyezi Mungu aijaze mioyo yetu na nafsi zetu nguvu na uzima, uzima wa ndani ambao utatufanya tuwe mashahidi, si mashahidi wa kitu chochote, mashahidi wa ufufuko wa Kristo. Kama hatui mashahidi wa ufufuko wa Kristo, tunajua kuna nguvu mbili tu duniani, ama kwa Mungu ama kwa nani? Kwa hiyo kama hatui mashahidi wa Mungu wa Kristo, sisi ni mashahidi na wajumbe wa nani? Wa Shetani. Kama watu wa sekretariat hatupaswi kuwa wajumbe wa Shetani. Kama tuko wajumbe wa Shetani, walifunge lile dude tuondoke. Hatuna sababu ya kukaa pale. Mtu akifika pale afurahi, eh? Sema hapa nimefika kwa Wakristo, nimefika kwa watu wanaomwamini Kristo, na kwa Kristo ni upendo wa Mungu na jirani, ndivyo vinavyotawala. Haki inatawala, amani inatawala, utulivu unatawala. Tumuombe Mungu atusaidie katika hayo, na nimtakie kila mmoja wetu siku ya leo mapumziko mazuri, tupate tena nguvu ya kurudi katika utume wetu kuanzia Jumatatu na kuendelea, tukiwa watu tuliojazwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Simame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, akashukia kufufuka kwa maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, leo tunapofanya adhimisho hili la misa takatifu, tuwakumbuke watu mbalimbali. Tunapojiombea sisi wenyewe, tuwakumbuke wafanyakazi wenzetu waliofariki, Justina Pius Chondo na George Njole. Tuwakumbuke wale wafanyakazi wenzetu ambao wamefiwa na wazazi wao na ndugu zao wa karibu, na kwa namna ya pekee Joan ambaye juzi amefiwa na mtoto wake. Tuwakumbuke wale wafanyakazi wote walioajiriwa mwaka huu uliopita na walio katika majaribio bado. Tuwakumbuke wafanyakazi walioacha kazi kwa namna moja, kwa sababu moja au nyingine. Walikuwa ni wanafamilia wenzetu na bado historia itawatunza kuwa ni watu waliohudumia familia yetu ya Secretariat. Tuwakumbuke kwa namna ya pekee. Tuwakumbuke wale walioitwa shirikani kwa majukumu mengine na majimboni kwa majukumu mengine. Tuwakumbuke wale waliofunga ndoa mwaka huu uliopita, na vile vile tuwakumbuke wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia kujifungua watoto katika kipindi kilichopita. Vile vile tuwakumbuke wale waliohitimu kozi mbalimbali walizozifanya. Tukizidi kuiombea jumuiya yetu amani, umoja na mshikamano, na taifa letu na familia zetu, tunasali: Baba yetu
uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu,
utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Bikira Maria mama wa Kanisa, Bikira Maria malkia wa familia, Bikira Maria malkia wa amani.
utuombee. utuombee. Utuombee.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba upende kukamilisha ndani yetu baraka za Pasaka ulizotushirikisha, ili tujitenge na anasa za dunia na kunia mambo ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa siku hii, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti yetu kwa kufa kwake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wa mbinguni waimba wimbo wa kutukufu na kukutukuza wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, Akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe. Wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Telesfori Mkude, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, hasa marehemu wana sekretariat na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, Unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Sisi tunampokea Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, njooni mfungue kinywa. Akautwaa mkate akawapa. Haleluya. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utulinde kwa wema wako wa siku zote sisi uliotuokoa. Tuufurahie ufufuko wa mwanao aliyetukomboa kwa mateso yake. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.